Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na RAYVANNY, moja ya vuguvugu ambayo inaendelea chini kwa chini kuhusu RAYVANNY bana kutoka Wasafi. Nadhani kila mtu analijua hilo vuguvugu. Lakini meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale amekuja na kulifafanua swala hilo, na sisi tunaenda kunukuu kutoka kwake. Amezungumza nini? Ametueleza nini ili tujue kitu kinachoendelea kutoka huko kwenye viunga vya Wasafi. Meneja kutoka lebo ya WCB Babu Tale ameweka wazi kuwa msanii RAYVANNY bado yupo chini ya Wasafi kwa sababu bado hajakamilisha utaratibu wa kujiondoa katika lebo hiyo. Amesema hayo kupitia kipindi cha Big Sunday cha Wasafi TV. RAYVANNY amekuja Wasafi akiwa hana uwezo, akafanya biashara na Wasafi. Sasa hivi ana majumba, anajiweza na amefungua rekodi lebo yake. Leo hii RAYVANNY anataka kwenda kuendelea na biashara yake mwenyewe. Biashara iko wazi na huru. Biashara iko wazi na ruhusa ya kununua haki hisa zake kwetu ndo hicho tunachokisubiria. Kikamilike kama hivi mnaona tumemruhusu anafanya show mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo tunasubiria kila kitu kikamilike, anakwenda kujitegemea. Anasubiria kila kitu kikamilike, anakwenda kujitegemea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye utaratibu. Babu Tale huyo. RAYVANNY wakati anaenda Wasafi hajaenda kusaidiwa, ameenda kufanya biashara na biashara yake imekuwa, anakwenda kuwasaidia na biashara yake imekuwa, anakwenda kuwasaidia kina Mac Voice. Bado hajamalizana na Wasafi, ni utaratibu tu, ujue kumalizana sio kama taa kuwa pa, kwa sababu bado kila kitu kipo chini ya Wasafi mpaka leo hii bana tunavyozungumza, kuwa kila kitu cha RAYVANNY bado kipo chini ya Wasafi. Maneno ya Babu Tale bana amekuja na kufunguka na kuweka wazi kuhusu sakata ambalo lilikuwa linaendelea kati ya RAYVANNY. Ikumbuke RAYVANNY alikuja akasema anajitegemea sijui nini na nini, lakini Babu Tale bana amekuja na akasema kwamba bado yupo chini ya Wasafi kwa sababu utaratibu wa kununua hisa zake pale Wasafi bado haujakamilika. Ndo kitu anachokisubiria pale tu kuwa anunue hisa zake afu ampe kwa heri RAYVANNY. Unaona bana, lakini wadau mbalimbali walikuja wakaweka komenti zao, na kama huyu hapa alikuja akaweka komenti akasema kwamba hapo ndo nimeelewa Wasafi hawasaidii mtu ila wapo kibiashara. Sasa na washangaa mnaomtukana Harmonize kwa kumponda Diamond, mjue hakwenda kusaidiwa, alienda kibiashara. Huyu anawashangaa watu ambao wanamlaumu Harmonize kwa kumponda Diamond, sijui pale alienda kibiashara. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba alipe maana akapewa jina na pesa, alikuwa Raymond pale Tip Top. Alipe maana akapewa jina na pesa, alikuwa Raymond pale Tip Top. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kuandika kwamba kumalizana kabisa kwani ni shingapi? Babu Watale, kumalizana kabisa kwani ni shingapi? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akaanza kwa emoji za kucheka. Kweli Konde Boy kapitia mikiki mikiki. Ni kweli Konde Boy kapitia mikiki mikiki. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kushangaa. Hujaulizwa umbea tu. Hujaulizwa ni umbea tu. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake kwa kusema kwamba sema hajalipa deni sio utaratibu. Sema hajalipa deni sio utaratibu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kuandika ya kwamba kwa hiyo wakitaka kumtumia wanampata au kwa hiyo wakitaka kumtumia wanampata au, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti akasema WCB unaingia ukiwa una njaa na unatoka ukiwa una machozi, lakini mwacheni aende. Lakini huyu hapa Konde Boy for everybody. Lakini huyu hapa alikuja utaratibu wa nyoo. Lakini huyu hapa makubwa jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema kwamba sio msaada ila biashara. Sasa ole wake nimsikie mtu anasema Harmonize au RAYVANNY kasaidiwa na Mondi. Lakini huyu hapa bili atakayopewa sasa Mungu asaidie, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa mbunge mzima unaongea uongo. Mbunge mzima unaongea uongo bana. Lakini huyu hapa alikuja akaweka tabu ipo pale pale. Tabu ipo pale pale. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kuandika kwamba mko vizuri sana, yaani kwa lugha hiyo nimeipenda sana, kuwa Vani hakwenda kusaidiwa Wasafi.
Ila alienda kufanya biashara na Wasafi. Yes, mziki ni biashara, hivyo lazima atazame uwekezaji na hisa zilizowekwa. Mko vizuri sana jamani, hongereni mno. Napenda kufanya kazi na watu kama nyie, akili nyingi katika kutafuta bana. Akili nyingi katika kutafuta. Watu mbalimbali wameweka komenti zao, na wewe nakushauri weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Endelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.